Acha kuomba zile baba unajua hajui, inabidi umwambie. Amen. Amen. Unajua hayajui, mwambie nini ambacho unataka. Acha ile maombi, Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mtoto wako. Hakuna kitu kama hicho. Hayo maombi ni maombi dhaifu sana, na ndio maana umeombaga sana, lakini vitu havitokei. Wewe unahisi kwamba kuomba kuvitaka vitu, yaani kuna wakati ambao vitu ili vitokee lazima uvilazimishe. Acha kumwachia Mungu. Unajua ninyi walokole ninyi mnajuaga kumwachiaga Mungu. Mimi hii vita namwachia Mungu. Unamwachiaje Mungu? Amekupa mdomo. Unajua kinywa chako ni cha ajabu sana. Biblia imesema utakula matunda ya kinywa chako. Amen. Ukisoma Isaya 49 mstari wa 2, Biblia imesema kwamba nami nimekifanya kinywa chako kuwa upanga mkali. Wewe unaona maadui kwenye maisha yako, unasema nawaachia Mungu. Unawaachia Mungu wapi na wapi? Wewe ni jitu, wewe ni jasusi, wewe ni jitu la moto, wewe ni mtu hatari sana. Unajua kwa nini unajidharau? Ni kwa sababu unajiona wewe hauna chochote, unajiona wewe ni kakitu. Alafu tatizo ni kwamba shetani tunamuona kama ni jitu hatari hivi. Unajua shetani, kwa mtu anayetambua mamlaka alionayo katika Yesu, shetani hata sisimizi ni mkubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yani kwa mtu ambaye anatambua na kwa nini ameokoka, kwa nini ana Yesu ndani yake. Unajua siku ulipotangaza kwamba mimi nimeokoka, yaani ndio siku uliposema kwamba kuanzia leo sipaswi kuumwa, sipaswi kusumbuliwa na chochote, sipaswi kuteswa. Sasa kwa nini mateso kila siku ni kwako, magonjwa kila siku ya kati kwako? Ni kwa sababu bado hujatambua kwa nini umeokoka. Yaani umeokoka lakini hujatambua nafasi ya wokovu kwenye maisha yako. Haujatambua Yesu ni nani kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tutaomba sana, na maombi ya tutakayoomba hapa ni maombi ya kuvitaka vitu kwa nguvu. Acha kuomba kama unabembeleza mtoto, havitokei. Acha kuomba kama unaongea na mume wako. Haleluya. Ila utaomba. Yaani hii ni lazima utaomba. Simama juu. Simama juu. Naomba kuabudu. Hiyo beat iliyowekwa, uliyomaliza kuimbia. Nataka tuombe dakika chache. Amen. Alafu nitakufundisha, tutaomba tena. Kwa hiyo moja ya kitu kitakachozaliwa ndani ya hizi siku tano ni njaa ya maombi. Yaani njaa ya maombi itaongezeka kwa ukubwa sana. Kwa hiyo acha yale maombi unayoombaga wewe ukiwa chumbani. Haya ni maombi ya kutoka vitu vitokee. Ombi letu la sasa hivi, mwambie Mungu, mwambie Mungu, ninahitaji kupitia semina hii chochote kile ambacho nimekuwa nikikitafuta kwa muda mrefu, kuanzia leo nikipokee. Amen. Chochote kile ambacho nimekuwa nikikitafuta kwa muda mrefu, nataka nikipate. Jambo la kwanza, omba utakaso mbele za Mungu. Mwambie Mungu nisamehe. Unajua kuna vitu vingine vimezuiliwa kwa sababu kuna kaeneo ni kizuizi. Kuna katabia kanazuia. Chochote kile ambacho shetani anakimiliki na wewe unacho, maana tabia, dhambi au chochote cha shetani. Unaweza ukaomba ukaombewa, lakini ikiwa kile kitu bado hujakiondoa ndani yako, hiyo ndiyo pointi ambayo shetani huwa anaiangalia. Anamwambia Mungu, huyu mhubiri anaomba kitu kimtoke, lakini huyu mtu ana kitu changu, ana tabia yangu hajaiacha, kuna jambo alionora kwangu, so siwezi nikamwachia. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako juu. Nataka kumwambie Mungu, ninaomba unijaze nguvu zako. Dakika tu chache, alafu nataka ujiachilie. Nimesema najua.